Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, kwa kutuwezesha na kutujalia na kutuwazima pumzi kwa mara nyingine tukaweza kukutana katika majlisi hii adhim, kikao kitukufu kabisa, tukiwa na lengo la kufanya ibada kubwa ya kumwelekea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maombi. Naamini halikufanyika hili kwa ujanja wetu wala kwa nguvu zetu wala kwa utashi wetu wala kwa mapenzi yetu, bali limefanyika kwa utashi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu min sifati Allahi azza wa jalla, miongoni mwa sifa za Allah, fa'alul lima yurid, yeye hufanya yale anayoyataka, wala yusalu amma yaf'al, na wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haulizwi kutokana na yale anayoyafanya. Kwa hiyo mwanadamu yoyote anapoweka mipango yake sawa sawa, kisha ile mipango ikaafikiana na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa ni neema kubwa na ni fahari kubwa. Mimi na nyinyi tujihesabuni tumepata neema na tunao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kubwa hii, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, matibabu ni kama msafiri, labda amekata tiketi ya kwenda Dar es Salaam. Bila shaka katika lile gari analosafiria watakuwepo wasafiri wengine, lakini kila mmoja ana mahala anakoelekea. Gari litakapoondoka mathalan katika mkoa wa Mwanza, likifika Shinyanga, wako watakaoshuka kwa sababu safari yao itakuwa imefika mwisho, lakini wengine wataendelea. Gari litakapofika Singida, wapo watakaoshuka na wengine wataendelea na safari.
Gari likifika Dodoma wako watakaoshuka, na kuna wengine watakwenda kushukia Morogoro, lakini kuna wengine wataendelea na safari mpaka Dar es Salaam, ambapo ndio itakuwa ni mwisho wa safari. Hivi ndivyo ilivyo kwenye matibabu, iwe ni matibabu yanayoambatana na dawa au matibabu yanayoambatana na dua. Tunafanya dua nyingi tofauti tofauti. Mimi ninaamini katika hizi dua tunazozifanya, wapo ambao walifanikiwa mapema, hao safari yao ya matibabu ilikuwa imefika mwisho. Lakini kuna wengine waliendelea na utaratibu huu wa kuombewa dua na kutumia dawa, wakafanikiwa pia, safari yao ikawa imefika mwisho. Lakini pia ninaamini kuna wengine mpaka hivi sasa hawajafanikiwa, lakini malengo yao na matumaini yao ni kufanikiwa katika safari hii ya matibabu. Na niwatiwe moyo, niwaambie kuna usemi usemao, hafirul qabri la yat'ab hatta yajida lahada. Mchimba kaburi siku zote huwa hachoki mpaka atakapopata mwanandani. Ikiwa wewe wachimba kaburi huwezi kuchoka, ukimpata yule mwanandani ambapo ndipo mahala anapowekwa maiti, basi hapo hata ukichoka, kwa sababu safari yako ya kuliandaa kaburi itakuwa imefika mwisho. Ndiyo mtu mwenye kutafuta matibabu, huwezi kuchoka kabla ya kufanikiwa. Unaweza ukachoka baada ya kuwa umefanikiwa, lakini katika dua hata baada ya kufanikiwa hutakiwi kuchoka, kwa sababu maadui hawalali usiku na mchana. Kazi yao ni kuitisha makongamano, vikao mbalimbali vinafanyika, wanajadiliana wafanye nini ili waweze kuwaharibia watu maisha yao, wafanye nini ili waweze kuharibu afya za watu. Hivyo basi na wewe hutakiwi kuchoka. Jaalia siku zote ni siku ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa silaha ya dua. Huwa tunaambizana ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ad-du'a silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'min, yusibu wala yukhti'u, shabaha yake ikilengwa inakisibu kile kilicholengwa. Dua haina kawaida ya kukosa kile kinacholengwa. Kwa hiyo silaha yako kubwa kila siku 24 saa, masaa 24 ni kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa maombi. Kama huwezi masaa 24, basi uwe unazo siku maalum. Mfano hapa tumetenga kila siku ya Ijumaa jioni na kila siku ya Jumamosi jioni na kila siku ya Jumapili asubuhi. Jitahidi kuhudhuria katika dua hizi, zina msaada mkubwa sana katika kutatua changamoto za kiafya, kadhalika changamoto za kimaisha kwa ujumla. Ndugu zangu, kwa kiasi kikubwa sisi tunashughulikia matatizo ambayo kitaalamu yanaitwa mukhalifatu lilada. Mukhalifatu lilada ni yale matatizo yasiyokuwa ya kawaida. Tunapozungumza matatizo yasiyokuwa ya kawaida, ni yale ambayo yanasababishwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni masu sihiri, ni ile miguso ya kichawi. Na kitu cha pili masu shayatin, Ni miguso ya kishaitani. Na kitu cha tatu, alhasad au alaini, ni husuda za watu au husuda za majini au vijicho vya watu au vijicho vya majini. Haya mambo matatu yamekuwa yana mchango mkubwa sana katika kuharibu afya za wanadamu na maisha yao kwa ujumla. Sasa mara nyingi vituo vyetu vinashughulika na aina hizi tatu za haya matatizo. Tunapozungumza uchawi, jamani, lazima uelewe kwamba wanawazuoni wanaoshughulikia masala ya tiba, na hasa hasa hizi tiba zinazoshughulikia matatizo yasiyokuwa ya kawaida, wamekubaliana ya kwamba as-sihru tuathiru fi badani al-mashhur, uchawi huwa unasababisha madhara katika mwili wa yule aliyerogwa. Halina shaka hilo. Lazima uelewe kwamba as-sihru tuathiru fi badani al-mashhur, uchawi ukifanywa huwa unasababisha madhara katika mwili wa yule aliyerogwa. Lakini si katika mwili wa yule aliyerogwa tu. Yawezekana ukafanywa uchawi ukaathiri biashara yako, lakini pia unaweza ukaathiri ndoa yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, binadamu wakawa wanajifundisha kutoka kwa malaika wawili ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaleta kama mtihani kwetu sisi. Wanajifundisha nini? Ma yufarriquna baina almar'i wa zawjihi, kile ambacho kinaweza kuleta farqa baina ya mtu na mke wake. Kwa hiyo asihru tuathiru fi nikahi, uchawi vile vile huwa unasababisha madhara katika ndoa za watu. Ndoa nyingi zimevunjika, lakini ukifuatilia sababu zake ni sihiri, ni uchawi. Na mara nyingi wanaotumika katika kuvunja ndoa za watu ni hawa mashaitani wa kijini. Tena shaitani wa kijini anapofanikiwa kuiharibu ndoa yako, huwa anafanyiwa sherehe na Ibilisi alaihi laana, na wanakusanywa mashaitani wengine na anapewa tuzo kuonyesha kwamba amefanya kazi kubwa. Na ndio maana sihru tafriqi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitaja ndani ya Qur'an ya kwamba fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, binadamu wakawa wanajifundisha kutoka kwa malaika wawili ambao waliletwa kama mtihani kwetu sisi, yale mambo ambayo yanaweza kumtenganisha mtu na mke wake. Sasa kinachoweza kukusaidia wewe katika ndoa yako au katika uchumba wako ni vikao mfano wa hivi. Ukae kwa unyenyekevu, kwa utulivu, uhudhurishe moyo wako, umlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na madhara yanayosababishwa na uchawi. Lakini vile vile asihiru tuathiru fil amal, uchawi unaweza ukasababisha madhara katika kazi, kwa sababu kuna asihiru tusabibu alfashla fil amali wal wadhifa. Kuna uchawi ukifanywa huwa unakwenda kuzalisha madhara katika kazi za watu. Wengi wameharibikiwa kazi, lakini ukifuatilia na ukachunguza, sababu ni miguso ya kichawi. Wamefukuzwa kazi, ukifuatilia ukachunguza, ni miguso ya kichawi. Kwa hiyo uchawi unasababisha madhara makubwa katika afya za watu na maisha yao kwa ujumla. Nini cha kufanya sasa? Almuhimu Ni kujitahidi sana kuhudhuria katika vikao vya dua, lakini pia kutumia dawa. Hizi dawa zinasaidia sana katika kubatilisha uchawi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoulizwa na maswahaba wake, ya Rasulallah, anatadawa? Ewe Mtume wa Allah, je, tunayo ruhusa ya kutumia dawa? Mtume akawaambia, tadawau ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu dawau, hakika ya Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Sasa ugonjwa umegawanyika katika sehemu mbili kama nilivyokuambieni. Kuna maradhi ambayo lilaada yanasababishwa na malighafi za kibaiolojia, lakini kuna maradhi mukhalifatu lilada ambayo husababishwa na miguso ya kichawi au miguso ya kishaitani au husuda za watu au vijicho vya watu. Sasa maradhi yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatujuza, anasema Allah tabaraka wa taala hakuweka ugonjwa wowote ule isipokuwa ameuwekea dawa. Na malighafi hizi hazijafupizika katika kusababisha madhara kwenye afya tu. Malighafi hizi za kichawi, malighafi za kishaitani, hasadi na vijicho vinaweza vikasababisha madhara kwenye biashara, kwenye milango ya mali, katika milango ya kazi, ndoa na kadhalika. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha ufumbuzi wa kutatua changamoto hizi. Mpaka siku moja maswahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, tunataka utuambie, hadha ruqyan nastarqiha, hizi ruqya tunazofanyiana hizi, wadawaan natadawa bihi, na hizi dawa tunazopeana, watuqatan nattaqiha, na hizi kinga tunazofanyiana, hal taruddu min Allahi min shay? Ya Rasulallah, huoni kuwa zinapingana na kadari ya Mwenyezi Mungu? Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekadiria maradhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekadiria matatizo kwenye mali, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi. Allah amekadiria hayo matatizo. Sasa leo sisi twakwenda kuomba dua, tunatumia dawa kwa ajili ya kuondosha kadari ya Allah. Huoni kwamba sisi tunajaribu kutaka kupingana na kadari ya Allah? Na je, kadari ya Allah inapingwa? Majibu ya Mtume ilikuwa ni hivi. Akawajibu maswahaba, akawaambia, enyi maswahaba wangu, hizo dua munazosomeana hizo ruqya munazofanyiana, na hizo dawa munazopeana, na hizo kinga munazofanyiana, hiya min qadarillah, nazo ni katika kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliyekadiria matatizo ni Allah, lakini pia akakadiria yaondoshwe hayo matatizo kwa msaada wa dua, lakini pia kwa msaada wa dawa. Kwa hiyo utaona kwamba kadari inaondoshwa na kadari. Sasa kinachoweza kukusaidia wewe ukaishi maisha ya salama katika dunia hii ni dua tu pamoja na kutumia dawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, likulli da'in dawa'u, kila ugonjwa una dawa. Fa idha usiba dawa'u daa baraa biidhnillah, dawa ikiafikiana na ugonjwa, mgonjwa lazima apone kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tumieni dawa ili hali mukimtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mjalie hizo dawa mnazozitumia kuwa ni sababu minal asbab, ni sababu miongoni mwa sababu ambazo zitakupelekeni katika kuipata shifa, katika kulipata ponyo biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo umefanya jambo la maana sana.
Kuhudhuria katika kikao hiki kitukufu, kikao ambacho tunakwenda kufanya ibada kubwa, ibada ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada ambayo kwa yoyote asiyeifanya Allah amemwandalia adhabu kali. Mwenyezi Mungu anasema ud'uni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaofanya kibri kunako ibada yangu, sayadkhuluna jahannama dakhirin, siku ya kiyama wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni wenye kuishi milele. Wakasema wanawazuoni wafasiri wa Qur'ani, kufanya kibri kunako ibada ya Allah ni kuto kumuomba Allah, kwa sababu sentesi iliyotangulia Allah ameanza kwa kusema ud'uni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Kisha yakafuatia maneno innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaofanya kibri kunako ibada yangu. Ibada hapa ni kufanya kibri kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya kibri kumuomba Allah, Allah atakuingiza katika moto. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa adhabu kali kwa wasioomba? Kwa kuwa ukiufunga mlango wa kumuomba Allah tabaraka wa Ta'ala, utaufungua mlango wa kumuomba mwingine asiyekuwa Allah. Na ukiufungua mlango wa kumuomba mwingine asiyekuwa Allah, moja kwa moja utakuwa umetumbukia kwenye shirki. Na shirki siku zote, na kuelezeni, ni katika akbarul kabairi, ni katika madhambi makubwa yanayoangamiza. Mtu yoyote akifa hali ya kuwa yuwamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na ikawa hakutubia, basi hesabu yake mtu huyo ni kuingia moja kwa moja motoni, tena bila hesabu. Ukifa unamshirikisha Allah, kwa sababu unaweza ukafanya amali nyingi, tena wingi wake na ukubwa wake ni mfano wa mlima wa Uhudi, lakini ukifanya jambo moja tu la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, zile amali zote zinaporomoka. Angalia ubaya wa shirki. Unaweza ukafanya mambo mengi ya kiibada, lakini likiwepo tendo moja tu la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, pale pale amali zako zinaporomoka. Na ndio maana tumekuwa tunahamasishana kujiepusha na shirki, tufanye yale matibabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Ndugu zangu, tarehe 4 Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, tunayo dua kubwa hapa, na dua yenyewe inaenda kwa anwani Dua Jaljaluti Tariqatul Kubra. Dua hii kilichoandikwa humo ni Asmaullah, ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yapo yaliyoandikwa kwa lugha ya Kiarabu, lakini kuna mengine yameandikwa kwa lugha ya Kiibrania, al-lughatu Siriania. Ni dua ndefu sana hii, na ndiyo maana imeitwa Tariqatul Kubra, ni njia kubwa. Kwa kitabu, kwa chapa nilionayo mimi, zinapatikana peji 21. Tarehe 4 itakuwa ni kazi ya kumlilia Allah, itakuwa ni kazi ya kumbembeleza Allah aweze kutatua changamoto tulizonazo katika afya zetu, lakini pia atutatulie changamoto zilizotusibu katika milango yetu ya mali, atutatulie changamoto zilizotusibu katika biashara zetu, ndoa zetu, kazi zetu na kadhalika. Na tulisema maandalizi ya dua hii ni kupata kibali, na kibali ni karatasi maalum, na kwenye hiyo karatasi hakujaandikwa kitu kingine isipokuwa imeandikwa dua. Maana kuna baadhi ya watu huwa wanadhani kila kinachoandikwa na akapewa mtu labda huenda ni matalasimu ya kishirikina. Hapana, kilichoandikwa kwenye hiyo karatasi unayopewa ni dua.
Na maneno yenyewe yanasema hivi: ayyadakumullahu bin-nuril a'zam wazadakum qurban min alhadarati sharifati almutahhara. Maana ya maneno haya, ayyadakumullahu bin-nuril a'zam, akutieni nguvu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nuru iliyo tukufu. Wazadakum qurba, na akuzidishieni ukaribu, min alhadarati sharifati almutahhara, wa kuhudhuria katika hadhara tukufu iliyo takatifu. Kisha baada ya maneno haya, chini yake kukafuatia dua nyingine, Allahumma abtil ma umila min al'amali. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba tengua, batilisha yale matendo yaliyofanywa kwenye mwili huu, minasihri washayatin, matendo yanayotokana na uchawi, matendo yanayotokana na mashaitan, walaqdi walhasadi walaini, na matendo yanayotokana na vifungo, husuda na vijicho, wa maradhul fujar, na maradhi ya uovu. Hiki ndicho kibali ambacho unatakiwa ukipate ili tarehe 4 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuwafikia pumzi ukawa hai, unakuja na kibali chako na kipande kidogo cha kitambaa cheupe. Utakikunja kibali chako vizuri, unatia kwenye kitambaa, kisha unafunga kwenye mkono wako wa kulia. Ulichofunga ni nini? Umefunga dua. Unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akutie nguvu ili uweze kupita kwenye jamvi jeupe, jamvi ambalo limepewa lakabu kuwa ni jamvi la Nabiyullahi Suleiman ibn Daud alayhi salam. Kwa wale ambao hawajapata kibali, tutakapomaliza dua ya leo watakwenda pale dukani watachukua kibali, kwa sababu zimebaki takriban siku 7 hivi au 10 hivi, ili tuweze kuingia katika hiyo dua kubwa kabisa. Miongoni mwa dua zetu za mwaka huwa tunafanya dua hiyo. Lakini ndugu zangu, baada ya dua hii ya Jaljaluti Tariqatul Kubra inayoambatana na jamvi jeupe la Nabii Suleiman, mbele yetu tuna dua ya Ahlul Badri ambayo tunataraji kuifanya tarehe 29 ya mwezi wa 9 ya mwaka huu wa 2024. Itakuwa ni siku ya Jumapili kama kawaida. Mtu anaweza akasema mbona mbali sana hii dua huwa ina maandalizi sana. Maandalizi yake ni makubwa, kwa sababu lazima tupate sadaka ya dua, na sadaka ya dua huwa ni ng'ombe watatu, na hao ng'ombe watatu wanapatikana kupitia sadaka zenu. Mtakapojiandikisha kushiriki, ndio tunapata uwezo wa kupata sadaka ya hao ng'ombe watatu. Kwa hiyo tunataraji baada ya dua ya Jaljaluti Tariqatul Kubra kuanza kuzindua watu kujiandikisha kushiriki katika dua kubwa, dua ya Ahlul Badri, na itasoma mwishoni mwa mwezi wa 9 tarehe 29. Itakuwa ni siku ya Jumapili. Na tunapozungumza dua ya Ahlul Badri, kuna wengine wanasema kuwa ni ushirikina. Kama ilivyo ada yetu sisi, hatuwezi kukufanyia jambo mpaka tukupe elimu. Jamani, Ahlul Badri sio ushirikina. Tunaposema Ahlul Badri, maana yake ni wale masahaba walioshiriki vita vya Badri. Ndiyo maana ya Ahlul Badri. Sasa je, maswahaba hao wanashiriki vipi katika dua hii? Hilo ndilo ambalo wewe watakiwa ulijue. Je, wanaombwa wao au anaombwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jibu, hawaombwi wao bwana. Na ikitokea mtu akawa anawaomba wao, moja kwa moja atakuwa ametumbukia kwenye shirki. Na kama ametumbukia kwenye shirki, makazi yake ni motoni. Kwa nini? Kwa sababu umemuomba asiyekuwa Allah tabaraka wa taala.
Sasa kuna baadhi ya watu wanapotosha, wanaposikia Ahlul Badri wanadhani sisi tunawaomba wale maswahaba waliopigana vita vya Badri. Hapana, kumuomba asiyekuwa Allah ni shirki, mamnuu fi din, ni jambo lililozuiliwa katika dini. Lakini sisi tunachokifanya, tunamueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, E Mola wetu, sisi tunatambua thamani ya maswahaba waliopigana vita vya Badri. Kwa kuwa tunaitambua thamani yao, tunawapenda, tunatambua mchango wao katika dini hii. Kile kitendo cha sisi kutambua mchango wao katika dini hii kimejenga mapenzi, tunawapenda. Sasa kule kuwapenda hawa waliopigana vita vya Badri ni miongoni mwa matendo yetu mema. Tunakuomba Mola wetu, kwa haya matendo yetu mema tutakabalie dua yetu. Ndiyo maana utaona dua yenyewe inasema katika mlango wa kwanza, Allahumma inni as'aluka bisayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam almuhajiri. E Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninakuomba wewe kwa mapenzi yangu na kutambua thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapo anakuwa ameombwa Allah, hakuombwa mtume, kwa sababu jumla yenyewe imeanza Allahumma inni as'aluka, e Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninakuomba wewe, bisayidina Muhammad, kwa mapenzi yangu nilionayo ya kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad gani? Almuhajiri, aliyehama Maka akaja Madina. Hivi ndivyo ilivyo. Moja kwa moja hapo ameombwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini umemwomba Allah kwa mapenzi yako kwa mtume na kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam min al-a'mali saliha allati yataqarrabu biha almuslimu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kumpenda Muhammad ni miongoni mwa matendo mema ambayo Muislamu anaweza kujikurubisha kwayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikawa ni sababu ya kujibiwa dua yake. Kumwambia mtu ni mshirikina ni kazi ngumu sana, lakini leo watu wanaropokwa tu. Si tunaifahamu shiriki vizuri sana. Ukimuomba asiyekuwa Allah umeingia kwenye shiriki. Ukimwabudu asiyekuwa Allah moja kwa moja umetumbukia kwenye shirki. Lakini tunapoisoma Ahlul Badri, angalia sigha zenyewe namna zilivyokuja. Allahumma inni as'aluka bisayyidina Muhammad. E Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninakuomba wewe kwa mapenzi yangu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam almuhajiri, ambaye mtume huyo alihama Maka akaja Madina. Kisha tunaenda hivyo hivyo, Allahumma inni as'aluka bisayyidina Abi Bakar Siddiq almuhajiri. E Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninakuomba kwa mapenzi nilionayo kwa Sayyidina Abi Bakar Siddiq, ambaye na yeye alihama Maka akaja Madina. Tunaendelea pia, Allahumma inni as'aluka bisayyidina Umar ibn al-Khattabi al-Muhajiri. E Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninakuomba kwa mapenzi yangu kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattabi, ambaye na yeye alihama Maka akaja Madina. Tunakwenda hivyo hivyo, Allahumma inni as'aluka bi Sayyidina Uthman ibn Affan al-Muhajiri. Allahumma inni as'aluka bi Sayyidina Ali ibn Abi Talib al-Muhajiri. Kwa hiyo wanatajwa maswahaba wote ambao ni 313 maswahaba walioshiriki katika vita vya Badri. Na nyinyi huko munaitikia radhiyallahu an, munawaombea radhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hii leo sisi tunaitangaza dua hii katika mitandao ya kijamii, na ulimwengu unashuhudia, unasikia. Na yoyote ambaye ana dauti juu ya hili anaruhusiwa kuweka comment na sisi tutamuelewesha.
Tena Ahlul Badri yetu sisi haijaambatana na hizi ndimu na masindano na wembe na machumvi haya. Ahlul Badri yetu itaambatana na vichinjo vya ng'ombe watatu, na kuiambatanisha dua na sadaka ya kuchinja ni jambo ambalo limejuzu katika sheria ya dini. Msome Nabiyullah Ibrahim alayhi salam alipotimiza umri wa miaka 84, hana mtoto, kafikwa na uzee, lakini anataka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe mtoto. Alifanya nini Nabiyullah Ibrahim? Alichinja ng'ombe 300. Alichinja ng'ombe 300, mbuzi na kondoo 1000, ngamia 100, na akajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vichinjo hivi. Ndio akasema Rabbi habli minas salihin, Mola wangu ninakuomba unipe mtoto miongoni mwa watu wema. Lakini dua yake imetanguliwa na nini? Imetanguliwa na sadaka ya kuchinja. Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa ilham Nabii Ibrahim, kijakazi wake amfanye kuwa mke. Nabii Ibrahimu akamfanya kijakazi wake ambaye ni Hajira kuwa mke. Allah akajalia wakampata Ismail, ambaye huyu Ismaili kazaa Waarabu, na ndiyo akapatikana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini bado Nabiiullah Ibrahimu akafunguliwa tena, yule mkewe Sara akabeba ujauzito akamzaa Ishaqa. Ishaqa na yeye akamzaa Yaqubu na Esau, ambaye huyu Yaqubu akazaa kizazi cha Israeli. Hawa wana wa Israeli wanatokana na Yaqubu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa kizazi Nabii Ibrahim baada ya kutoa sadaka ya vichinjo. Kisha akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi habli minas salihin, e Mwenyezi Mungu nakuomba unipe mtoto miongoni mwa waja wema. Na ndio maana kila tunapofanya dua yetu ya Ahlul Badri huwa tunaiambatanisha na vichinjo maalum. Tunamueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, jaalia vichinjo hivi iwe ni kafara ya kutatua changamoto za matatizo tulionayo, changamoto za kiafya, mali, biashara, ndoa na kadhalika. Na wengi sana huwa wanafanikiwa katika dua hizi kubwa zinazoambatana na vichinjo, dua tunazozifanya hapa kituoni, wengi wanafanikiwa. Sasa sadaka yako utakayoitoa ndiyo inayokwenda sasa kudonate, kuchangia kuweza kupata wanyama hao. Lakini ibada ya kuchinja ina uwezo mkubwa wa kumwangamiza adui. Ibada ya kuchinja ina uwezo wa kuangamiza uadui. Inamwangamiza adui, lakini vile vile ina uwezo wa kuangamiza uadui. Maana adui ni kitu mbali na uadui pia ni kitu mbali. Adui ni yule mwenye kutenda lile tendo la uadui, na uadui ni kile kilichotendwa. Vyote hivi vinaangamizwa. Ushahidi ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Qur'ani, fasalli li rabbika wanhar, akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammadi, swali na uchinje kwa jina la Mola wako au kwa ajili ya Mola wako. Ukiswali na ukachinja kwa ajili ya Mola wako, inna shani'aka huwal abtar, hakika adui yako ndiye atakayekatikiwa na kheri. Kwa kama una adui ambaye kakufanyia uadui katika mlango wako wa afya, katika milango yako ya mali, katika biashara zako, ndoa yako, kazi zako na kadhalika, ikiwa utachinja kwa ajili ya Allah na ukajikurubisha kwa Allah kwa kichinjo hicho, kisha ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, adui yako anakwenda kukatikiwa na kheri. Utamwangamiza adui, lakini vile vile utauangamiza uadui aliyokufanyia.
Kwa baada ya watu kumaliza tu zoezi la dua ya Jaljaluti pamoja na kupita kwenye jamvi jeupe la Nabii Suleiman, siku hiyo hiyo tutazindua watu wajiandikishe kushiriki katika dua kubwa, dua ya Ahlul Badri. Na dua yetu itakuwa imegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ya dua itakuwa atarajumu, ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aangamize kila aina ya uadui uliotusibu. Inaitwa atarajum, ni kushambulia uadui. Ndio sehemu ya kwanza. Utapewa fursa ya kunuia kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu akuangamizie aina zote za uadui. Maana kuna baadhi ya watu wanaumwa, lakini vile wanavyoumwa hawajui. Mtu hajui anaumwa nini, maskini ya Mungu. Kama ni hospitali amemaliza hospitali zote, na kama ni vipimo kapimwa vipimo vyote, lakini vinapokuja vipimo daktari anamwambia hatuoni tatizo. Ukishaambiwa hospitali tatizo halionekani, jua tatizo lako wewe mukhalifatu lilaada, tatizo lako sio la kawaida hilo. Ukiendelea na hospitali unajisumbua. Huenda tatizo lako likawa linasababishwa na miguso ya kichawi au miguso ya kisheitani, au watu tayari wamekuhusudu katika mlango wako wa afya, au kuna macho ya watu yamekutazama kwa husuda, yamezalisha maradhi. Sasa siku hiyo sehemu yetu ya kwanza itakuwa ni kuyashambulia matatizo mfano wa haya. Sehemu yetu ya kwanza. Lakini pia wapo watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa kipaji cha kutafuta pesa. Usiku na mchana mtu halali anaitafuta pesa, anakwenda mbio kweli kweli kuitafuta pesa, lakini kile anachokitia mkononi ukilinganisha na juhudi anayoifanya ni vitu viwili tofauti. Havilingani na juhudi anayoifanya. Juhudi ni kubwa mno, lakini mwenzie anayefanya juhudi kama yake anafanikiwa, anafanya maendeleo makubwa kabisa katika maisha. Juhudi ni moja, juhudi inafanana. Kwa nini mwenzako anafanikiwa sana, kwa nini wewe hufanikiwi? Jua kwamba hapa katikati kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiria, kuna vipingamizi vya kichawi. Na kama sio vipingamizi vya kichawi, yawezekana ikawa ni awaridhu shaitania, vipingamizi vya kishaitani. Na kama sio vipingamizi vya kishaitani, kuna vipingamizi vinavyotokana na husuda za watu au na macho ya watu. Juhudi ni moja, mwenzio anafanikiwa sana, we hufanikiwi, jua kuna kitu hapa. Lakini wakati mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake anaweza akakujalia ukapata pesa tena nyingi tu, lakini pale unapokuwa umezikamata sasa zile pesa, basi matatizo huanza kupanga foleni. Likimalizika hili linakuja tatizo jingine, likitoka hili linakuja hili, utauguliwa, utafelewa wewe, utapata kesi, utasingiziwa hiki. Unatumia zile pesa kutatua zile changamoto zinazokusibu. Pesa zikimalizika tu, yale matatizo huyaoni tena. Haya mambo yanawatokea wengi. Sasa watu huwa wanakuja wananiuliza, shekhe, hivi haya matatizo ni kiumbe kilicho hai? Yaani kama vile kuna mtu ananichungulia matatizo, pesa imeingia basi matatizo yanaanza kupanga foleni. Watu hupata wakauliza maswali kama haya. Na mimi huwa nawajibu wakati mwingine matatizo ni kiumbe kilicho hai bwana. Kwa sababu mtu mbaya, mchawi, anapotaka kukuroga wewe katika kipato, katika uchumi, huwa anatumia nguvu za giza bwana. Na nguvu za giza Wanawachuoni wamekubaliana kuwa ndio shayatinul jinni, ni mashaitani wa kijini hawa, na majini ni viumbe walio hai, tena wanatuona sisi hatuwaoni. Kwa hiyo jini anajua wewe umepata pesa, anajua. Akishajua shaitani wa kijini, anampelekea mchawi wa kibinadamu taarifa, fulani kishapata pesa. Yule mchawi wa kibinadamu anamwagiza yule shaitani wa kijini, basi nenda kazalishe 1, 2, 3 mpaka uhakikishe zile pesa zinamalizika. Na tunaambiwa asihiru muqayyadatu bi awamiri sahiri, uchawi huwa unafuata maelekezo ya mchawi wa kibinadamu namna anavyotaka. Yani vile anavyotaka mchawi wa kibinadamu na ndivyo shaitani wa kijini anavyokwenda kufanya. Basi ataanza kuzalisha matatizo yule shaitani wa kijini. Katumwa, atapuliza kwenye familia yako upepo utakaozalisha maradhi. Wataanza kuugua wanao, akitoka huyu anakuja huyu, akitoka huyu anakuja huyu. Wewe unatumia kutibu tu, pesa zako zinaishia kwa waganga, upeleka kwa waganga. Likimalizika tatizo la maradhi, kama una uchumi wako, labda pengine una bodaboda yako, una bajaji yako, una daladala, shetani hashindi kuzalisha matatizo. Unagonga gari imepinduka, unapeleka gereji, unatengeneza kwa kutumia pesa. Ni jambo ambalo linawezekana. Tumeshawahi kushuhudia sisi, mtu anakwepa eti kaona mtu anakwepa, kule kukwepa ndio ajali inatokea. Akiangalia hakuna alokuwa anamkwepa, kumbe ni shaitani amejisawirisha na binadamu, kakatiza kwenye barabara ghafla, dereva anakwepa, inakuwa ni sababu ya kutokea ajali. Shetani anasababisha matatizo. Matatizo ni kiumbe kilicho hai bwana, ndivyo ilivyo. Sasa wewe utatumia pesa zile ulizozipata, utazitumia. Pesa zikimalizika tu, yale matatizo huyaoni, kwa sababu mchawi ndio alichokitaka. Sasa matatizo ni kiumbe kilicho hai. Mtu unapata pesa, matatizo yanapanga foleni. Lakini kuna mtu mwingine kanunua kiwanja, ameanzisha ujenzi, imebaki kupaua tu. Sasa mchawi wa kibinadamu tayari anatumbukiwa na nyongo. Huyu akijenga, huyu akihamia, huyu atastarehe sana huyu. Sasa wakati we unajipanga, unaweka pesa ili zikikamilika ununue mbao na bati, anakutumia mashaitani wa kijini, wanaanza kuzalisha matatizo. Kishaweka pesa inakaribia kutimia ya mbao na bati, matatizo yanaanza kupanga foleni. Utatumia zile pesa mpaka zitaisha, matatizo bado yapo. Mpaka hata lile boma utalitafutia wateja, lile boma lile utaliuza. Haya yanafanyika haya. Msaada pekee ni hizi dua. Ad-du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Dua ina msaada mkubwa wa kuliondosha balaa ambalo limekushukia, lakini dua ina msaada mkubwa wa kulizuia balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Dua tu. Mabalaa yanayosababishwa na hawa wachawi na hawa mashaitani, msaada mkubwa ni dua. Sasa sehemu yetu ya kwanza ya dua ya Ahlul Badri itakuwa ni kushambulia uadui ambao umetawala katika milango ya mali. Lakini pia wapo wafanya biashara, wanafanya biashara. Ukimtazama mtu unamwona ni mzoefu kabisa, anayo maarifa ya kutosha katika kufanya biashara, ana experience ya kutosha katika kufanya biashara, lakini atabadilisha biashara na biashara, biashara hazikubali mpaka atamaliza vikoba vyote, atafirisiwa, atakimbia mji. Sasa wakati mwingine kuna miguso ya kichawi, miguso ya kishaitani, kuna hasadi, kuna vijicho.
ambavyo vinaweza vikatawala katika mlango wako wa biashara. Sehemu yetu ya kwanza ya dua ya Ahlul Badri itakuwa ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aangamize uadui wa kichawi, mashaitani, hasadi, vijicho ambao umetawala katika milango yetu ya biashara. Tutaangamiza uadui uliotawala katika milango ya ndoa. Tutaangamiza uadui uliotawala katika milango ya kazi na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Hiyo ni sehemu yetu ya kwanza ya dua ya Ahlul Badri. Sehemu yetu ya pili itakuwa ni rajuul adawa, ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipe kisasi kwa wale walotufanyia, kwa sababu malipo ya uovu ni kulipwa uovu mfano wake. Yeye kafanya na sisi tunamwambia Allah kama alivyotufanyia, na sisi tunataka iwe hivyo hivyo. Rajuul adawa ni kurudisha uadui kule ulikotoka, na utapewa fursa ya kuweka nia: e Mwenyezi Mungu, sehemu yangu hii ya pili ya dua hii ni kwa ajili ya kulipiza kisasi. Kwa kama kuna mtu alihusika kunifanyia lolote, e Mwenyezi Mungu, kwa sehemu yangu hii ya pili nalipa kisasi. Sasa kwenye kulipa kisasi hapa, mara nyingi huwa sisi tunapenda kuwaelimisha watu, kwa sababu ubaya hauna kwao wala hauna kabila, hutua kila mahala, na kwa utaratibu huo binadamu ana hila. Kwa hiyo ubaya unaweza ukatoka kwa baba yako, unaweza ukatoka kwa mamako, unaweza ukatoka kwa dada yako, unaweza ukatoka kwa kaka yako, unaweza ukatoka kwa mjomba wako, kwa shangazi yako, ni ndugu yako, na huenda wewe unampenda. Sasa kama kakufanyia, ukinuia naomba urejee, kweli ule ubaya utarudi. Na ubaya ukirudi huwa unarudi kwa spidi ya ajabu sana. Yawezekana ikawa ni spidi 120. Na Mwenyezi Mungu ndiye anayelipiza kisasi. Huenda kisasi kwake ikawa sio kama alivyokufanyia wewe. Inawezekana ikawa hukumu yake ni kifo, hukumu yake uchizi. Sasa wewe utaona raha mamako anapita chizi, anatembea uchi. Kwa hiyo huwa tunakhiarisha hapa. Mimi natoa elimu tu, mimi natoa elimu. Kwa atakayependa atanuia. Atakayependa atanuia. Lakini sehemu ya tatu itakuwa alwiqaya. Tusikilizane. Sehemu ya tatu itakuwa alwiqaya. Alwiqaya maana yake ni kukinga. Sasa unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulinzi, upate riayatullah, hifdhullah, upate ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nilisema tunapozungumza dua ya Ahlul Badri sio kuwaomba mabwana wakubwa wale. Ukiwaomba wale mabwana wakubwa walioshiriki vita vya Badri, ukiwaomba hao, hakuna upinzani, hakuna ubishi. Moja kwa moja utakuwa umetumbukia we kwenye shirki. Lakini anayeombwa hapa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikaeleza, ndio maana cha kwanza kabisa tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yetu tulionayo kumpenda bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tunasema Allahumma inni as'aluka bisayyidina Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam almuhajiri. E Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninakuomba kwa mapenzi nilionayo ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunaomba kwa sababu ya mapenzi, na Mwenyezi Mungu anajua tunayo mapenzi ya kumpenda bwana mkubwa yule. Sasa kumpenda bwana mkubwa yule, minal a'mali saliha, ni miongoni mwa matendo mema, allati yataqarrabu biha almuslimu ila Allah, ambayo anaruhusiwa Muislamu kujikurubisha kwa matendo hayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili dua yake ipate kujibiwa. Dua safi kabisa, haina ushirikina. Sasa muhimu, siku tunamaliza dua ya Jaljaluti, dua ya Jamvi, watu wanatakiwa wajiandikishe. Ukijiandikisha utapatiwa takriban vitu vitano. Ukijiandikisha, kama unahitaji kuutengeneza mwili wako, kushambulia uadui ulioko katika mwili wako, unahitaji hivyo na kuurejesha utoke kwenye mwili wako uende kwa yule aliyefanya. Lakini pia unataka kukinga mwili wako, ikiwa shida yako ni kushughulikia mwili tu peke yake, ukishajiandikisha utapatiwa cha kwanza kadi. Zamani ilikuwa ni vigumu kuwadhibiti watu kuingia kwenye dua, lakini siku hizi ni rahisi. Tuna mlango bwana, unaonyesha kadi yako ndio unaingia. Sasa zamani ilikuwa ni vigumu, utamdhibiti nani? Hamna mlango. Kwa hata wengine walikuwa wanaingia. Kwa hiyo cha kwanza utapatiwa kadi. Hii ni dua maalum, dua nyingine hazina kadi. Si mnaona dua ya Jaljaluti, Tariqatul Kubra, hii ni dua maalumu, inaambatana na sadaka ya vichinjo, na vichinjo vinagharamikiwa. Kwa hiyo utapatiwa kadi. Lakini kitu cha pili, utapewa chupa yako moja, ambayo hii chupa ndani yake kuna aina ya vitu saba. Kuna dawa inayoitwa mbaazi, na tulisema mbaazi unatumika sana katika kushambulia uadui, unatumika sana katika kulipa kisasi, unatumika sana katika kuondosha mashakil yanayosababishwa na nguvu za giza, mbaazi huu. Na ndio maana una majina mengi. Wapo wanaoita Ummu Shajara, ni mama wa miti. Kuna wengine wanauita Jaddatul Ashjar, bibi wa miti. Wapo wanaoita Jaddul Ashjar, babu wa miti. Kuna wengine wanauita mti mkuu. Wapo wanaoita karubaraza, kulingana na makabila yao huko. Na ukiona kitu kina majina mengi, basi hata matumizi yake ni mengi. Mbaazi huo. Ndio nikasema ukitaka kujua maajabu ya mbaazi, ukitaka kujua maajabu yake, manake elimu ya tiba msingi wake ni majaribio. Tunaenda kajaribu usiku wa saa 7 au wa saa 8, kakae chini ya mti wa mbaazi, alafu mauzauza na maruerue utakayoyaona utakuja uniambia hapa. Huu mbaazi unatumiwa sana. Mwenyezi Mungu ameifadhilisha miti, inazidiana kwa ubora miti hii. Sasa cha kwanza ambacho kimewekwa kwenye hiyo chupa utakayopewa ni mbaazi, na tutakuja kueleza kazi zake hapo baadaye. Lakini cha pili kilichomo ndani ya chupa ni mkunazi. Huu mkunazi paka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaelekeza, akiwafundisha maswahaba wa upande kwenye majumba yao. Kwa nini? Kwa sababu kwanza unakinga, lakini pia unaondosha mabalaa. Mkunazi huu, hata wale waliosibiwa na uchawi, mashaitani, vijicho, Mtume alikuwa anawaelekeza, chukueni maji, majani ya mbazi, majani ya mkunazi, pondeni pondeni, tieni kwenye hayo maji, someeni Qur'ani, kunywa na uoge. Na masahaba walikuwa wanafanya hivyo na wanapona. Mkunazi ulimsaidia hata maiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa mmoja katika masahaba wake, aliwaambia aghsiluhu bimai wa sidri, muosheni kwa maji na mkunazi, muosheni kwa maji yaliyochanganywa na mkunazi. Maiti unamsaidia mkunazi, seuze kwa mtu aliyo hai. Sasa mkunazi pia umo kwenye hiyo chupa utakayopewa wewe. Lakini pia kitu cha tatu ni huu msaka uchawi. Haukuitwa hivyo ila umeitwa hivyo kwa sababu una kawaida ya kusachi uchawi. Ukiutumia kwa kunywa, Ukiutumia kwa kuoga, ukiutumia hata kwa kuweka mahala. Huu msaka uchawi huo una kawaida ya kutafuta uchawi, unasaka uchawi. Iwe ni katika mwili, iwe ni ndani ya nyumba, iwe ni katika eneo lako la biashara, yenyewe ina kazi maalum ukitumika vizuri, lakini sio alimuradi tu kujitumia, ukautumie tu. Unakwenda kwa duka la dawa za kisuna, nipe msaka uchawi, Sheikh Abu Jadwal kasema unatafuta uchawi. Kuna namna ya kuutumia, kuna namna yake. Lakini pia hii hapa uje iendelee, hii nani TikTok yangu iweze kuendelea hapo. Lakini pia ndani yake tumeweka dawa inayoitwa mlinzi. Na hii dawa inayoitwa mlinzi haikuitwa hivyo isipokuwa ni dawa ambayo ina asli ya kutengeneza ulinzi katika mwili, katika nyumba, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kumbukeni dawa hizi zote zinafanya kazi kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Ndio maana tunasema dawa ni asababu minal asbabi, ni sababu miongoni mwa sababu za wewe kufanikiwa, lakini mwenye kufanikisha ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwenye hiyo chupa kuna dawa hii inayoitwa mlinzi. Dawa ya ngapi hiyo? Ya ngapi? Mwingine anasema ya pili, alikuwa amelala huyo. Na dawa ya tano itakayowekwa humo ni mdawadawa. Hii mdawadawa ni mudhadatu lilhayawi. Haikuitwa mdawadawa isipokuwa inatatua changamoto nyingi, zile unazozijua na zile usizozijua. Ndio maana ukaitwa mdawadawa. Maana walikosa hata jina la kuiita dawa hii wakaita mdawadawa kulingana na matumizi yake mengi. Lakini ya sita ambayo imeingia humo ni msungururu. Na mwisho kabisa kumewekwa chumvi ya mawe. Na kila dawa moja tutakuja kueleza hapa namna inavyofanya kazi. Kuanzia dawa ya mwanzo ya mbaazi, mkunazi, zote tutaeleza kwa nini zimeingia humo. Sasa hizi zikishirikiana hizi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, zinashambulia, zinarejesha matatizo kule yalikotoka, lakini zinatengeneza kinga. Zimetiwa kwenye chupa utakayopewa wewe. Sasa hii chupa imezungushiwa aya za Qur'ani. Ndio maana nikasema usiende tu dukani ukanunua msaka uchawi. Unanunua tu msaka uchawi. Ili ufanye kazi lazima maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yatumike. Maneno ya Allah tabaraka wa ta'ala ambayo hayakaliwi na batili mbele wala nyuma. Maneno ya Allah hayawezi kukaliwa na batili, iwe ni kwa mbele iwe ni kwa nyuma. Sasa chupa imezungushiwa aya za Qur'an. Aya ya kwanza ni aya ya 9 inayopatikana katika surati Yasin. Mwenyezi Mungu anasema, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Tukajalia mbele yao kiziwizi na nyuma yao kiziwizi, tukawafunika wakawa hawaoni. Aya hii aliitumia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale Makureishi wa Makka walipokubaliana wamuue. Mwenyezi Mungu akampa ilham, usiku wa leo jamaa wamekubaliana wakuue, fanya safari ya kuhama Makka kwenda Madina. Sasa Mtume akiwa bado yumo ndani, nyumba yake ikazungukwa na Makureishi wakiwa wameshika silaha, tena vijana mashababi kweli kweli, wametolewa kutoka katika kila kabila, wanangojea wamvamie Mtume sallallahu alaihi wasallam, wampige pigo moja, kisha ile damu itawanywe kwenye kila kabila. Ile damu, kwa nini ile damu inatawanywa kwenye kila kabila? Ili wale ndugu zake Mtume wasijue ni kabila gani lililohusika kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu zamani Likifahamika ni kabila fulani limehusika, basi kabila ambalo limeuliwa mtu wao litalipa kisasi. Kwa hiyo wakamchukua kijana kutoka kwenye kila kabila, alafu wampige pigo moja Mtume, damu yake Mtume igawanywe kwenye kila kabila. Sasa wakiwa wameizunguka nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wameshika zile silaha zao, Allah anampa ilham Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia we utapita mbele yao na hawatakuona. Mtume anachukua mchanga anausomea, waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Wale mabwana wanalala usingizi, Mtume anawamwagia mchanga, anakwenda kwa sahaba wake Abu Bakar, wanaanza safari ya kwenda Madina. Sasa wanawazuoni wenye kufuatilia asrarul Qur'aniya, siri za Qur'ani, wanasema aya hii ikitumika vizuri kwa ajili ya kutafuta ulinzi, adui yako unaweza ukamkuta amesinzia mlangoni mwako, tena kavaa vile vifaa wanavovaaga pindi wanapokwenda kuanga, amesinzia. Wewe ndiye utakayemshtua, hatakuwa hana la kukujibu. Ukiitumia vizuri aya hii, ukiitumia vizuri aya hii, mtu anaweza akaja kwenye nyumba yako akaona kichuguu, akiondoka akiwa mbali anaona nyumba, akisogelea anaona kichuguu. Aya hii ukiifuatilia ukaitumia vizuri, na ndio tukasema usichukue vile vitu nilivyovitaja tu vikawa vyenyewe tu, kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike pale. Kwa hiyo aya hii imezungushwa kwenye chupa ambayo ukijiandikisha utapewa hiyo chupa. Lakini aya ya pili, nisiseme aya, maneno aliyoyatumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri ni maneno mafupi sana, lakini yalifanya kazi kubwa. Wakati ule makafiri walikuwa 1000 na Waislamu walikuwa 313. Ndio hawa tutakuwa tukiwataja. Allahumma inni as'aluka bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam al-muhajiri, na nyinyi mnaitikia radhiyallahu anhu, wa bi sayyidina Abi Bakar as-Siddiq al-muhajiri radhiyallahu anhu, wa bi sayyidina Umar ibn al-Khattab al-muhajiri radhiyallahu anhu, wa bi sayyidina Uthman ibn Affan al-muhajiri radhiyallahu anhu, wa bi sayyidina Ali ibn Abi Talib al-muhajiri, wa bi sayyidina Bilal ibn Ribah al-muhajiri. Wanatajwa 313 ndio walioshiriki vita vya Badri, na wanatajwa sio kwa kuombwa. Narudia tena, na nyinyi mnaonitazama na kunisikiliza TikTok na Jadawi, Abu Jadawi Online TV, sio kwa kuwaomba hao, wale hawaombwi, wao wenyewe wanatarajia rehma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayeombwa hapa ni Allah Tabaraka wa Ta'ala. E Mwenyezi Mungu, hakika sisi tunakuomba kwa mapenzi yetu sisi na kutambua thamani ya mtume wetu Muhammadi na kutambua thamani ya maswahaba, kutambua thamani ya mtume na kutambua thamani ya maswahaba, min al-a'mali allati yataqarrabu biha almuslimu ila Allah, ni miongoni mwa matendo ambayo inafaa Muislam kujikurubisha nayo kwa Mwenyezi Mungu na ikawa ni sababu ya kujibiwa dua. Kwa hiyo maswahaba wakiwa 313, makafiri wakiwa 1000. Vita vinataka kuanza. Mtume anainama ardhini, anachukua mchanga, tena gao moja tu, kisha anatamka haya maneno, shahatil wujuhu. Baada ya kuyatamka haya maneno, Mtume anarusha ule mchanga upande wa maadui. Tazama, mchanga ni kiganja kimoja tu cha mkono, lakini kiliwaenea watu wote 1000. Wapo ambao mchanga uliwaingia machoni, na kuna wengine mchanga uliwaingia midomoni mwao, na kuna wengine mchanga uliwaingia kwenye pua zao. Pale pale nguvu zao zilidhoofika, na Waislamu wakawa wanaweka panga zao kwenye mashingo yao na kuyafyekelea mbali. Mtume katika vita vya Badri anaibuka kuwa mshindi.
Allah kampa ilhamu achote mchanga, atamke maneno haya, shahatil wujuhu. Haya maneno yameandikwa pia kwenye hiyo chupa utakayopewa baada ya kujiandikisha. Kayatumia maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini aya nyingine ambayo imeandikwa na ikazungushwa kwenye hiyo chupa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata ushindi katika vita vya Badri, aliporusha ule mchanga na maadui wakadhoofika nguvu zao, alipopata ushindi, Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, na haukutupa ya Muhammadi, ulipotupa Allah ndiye aliyetupa. Yani Allah anamwambia Mtume, ule mchanga haukuutupa wewe, pale ulipoutupa Allah ndiye aliyetupa. Kinachokusudiwa hapa, ule mchanga haukuwafikia wale watu 1000 isipokuwa kwa msaada wa nani? Kwa msaada wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hata sisi tunapofanya jambo lolote na likawa ni kwa msaada wa nani? Mtume hakuwa anautegemea ule mchanga jamani, na wala haikuzuiliwa sisi kutumia mchanga. Jambo hili halikuwa hasu kwa mtume peke yake, kwa sababu tunaambiwa alkhitabu alkhassu bin nabii sallallahu alayhi wasallam yatanawalu hukmuhu al-umma illa idha dalla dalilu ala ikhtisasihi. Maelezo yoyote yaliyokuja kwenye Qur'ani yenye kumuhusu mtume sallallahu alayhi wasallam, hukumu yake vile vile inaupata umma mzima, isipokuwa ikija dalili inayojulisha juu ya kuhusika kwake mtume peke yake. Sasa jambo hili la kutumia mchanga kujinusuru na maadui halikuwa hasu bin nabii sallallahu alayhi wasallam wahdahu, halikuwa likimuhusu mtume tu peke yake. Kwa hiyo hata sisi tunaweza tukatumia mchanga na tukausomea tukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na ikawa ni sababu ya Allah kutunusuru. Kwa hiyo aya hizi zimezungushwa kwenye hiyo chupa. Utapewa hiyo chupa ikiwa unahitaji kushughulikia mwili peke yake. Lakini kama unahitaji kushughulikia nyumba, utapatiwa chupa 4. Ukiwa unahitaji kushughulikia vyote viwili, mwili na nyumba, itabidi ujiandikishe mara mbili ili upewe chupa ngapi? Chupa 5. Wewe sema tu, si mwaka jana mimi nilifanyaga bana, kuna haja gani ya kurudia? Mchawi huwa halali bwana. Maadhali kisomo hiki kinafanywa kwa masharti nafuu. Kwa masharti nafuu. Waulizeni walionitaka mimi nikawafanyia kisomo kama hiki majumbani mwao. Milioni 3, umemhurumia sana, milioni 2. Ndio hivyo. Sasa leo wewe unashiriki kwa masharti, kwa utaratibu rahisi kabisa. Halafu nasema mwaka jana nilifanya, shauri yako. Kama ulikosea. Haya mambo ni kurudia rudia, maadhali yapo. Kwa jitahidi ujiandikishe. Ni kitu cha ngapi ukiandikisha unapewa? Nimetaja cha pili. Kwanza ilikuwa ni kadi, lakini chupa ni kitu cha ngapi? Cha pili. Na hii chupa bwana, ukiiweka ndani ya nyumba inaanza kufanya operation ya kuisafisha nyumba yako kabla hata ya kisomo chenyewe. Inaanza kufanya operation katika mwili wako kabla hata ya dua yenyewe. Hii chupa hii, kwa sababu ina aya, ina dawa. Lakini kitu cha tatu ambacho utapewa, utapewa fusho linaloitwa bukhuru ahli albadri, fusho la ahli albadri, ambalo siku tu umejiandikisha tutakupa maelekezo ya kuanza kulitumia kwenye mwili wako na kwenye nyumba yako au kwenye eneo lako la biashara. Unaanza kufanya operation toka umelichukua lile fusho mpaka siku ya dua ya nini? Ya Ahlul Badri, jambo ambalo mwaka jana halikuweko. Lakini kitu cha nne utakachopatiwa Utapatiwa barua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii barua kesho mimi nitaielezea inafanya kazi gani hii barua, ambayo na yenyewe itafanya operation toka siku umeichukua kwenye mwili wako, inafanya operation na kwenye nyumba yako mpaka siku ya dua ya Ahli al-Badri. Na mwisho kabisa, kitu cha tano, tutakupa karatasi yenye manuizi, inakuongoza unapotaka kulala unanuiaje ili chupa ifanye operation, unanuiaje ili fusho lifanye operation, unanuiaje ili barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ifanye operation. Sasa mpango huu wa kushiriki katika dua ya Ahli al-Badri tutauzindua ile siku ya dua ya Jaljaluti, jamvi jeupe. Kwa hiyo ukija njoo umejiandaa. Tunazindua, watu wanaanza kujiandikisha, wanapewa kadi zao na vitu hivi. Ndio maana tumeanza kueleza mapema. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu na atuwafikie katika haya tunayoyaendea, kwani yeye ndiyo waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.